Duniani. Na sasa ni mkoani Iringa. Wananchi wa kijiji cha Itagutwa wilayani Iringa wamekubaliana kuhifadhi mlima uliopo katika eneo hilo ujulikanao kama Mlima Mosi na vyanzo vya maji vinavyopatikana katika mlima huo kwa kuanzisha ufugaji wa nyuki.
Wakazi wa vijiji hivyo wamemweleza mwandishi wetu kuwa hiyo itakuwa ni hatua muhimu kwa kijiji hicho kuokoa mazingira ya mlima huo ambao ulikuwa umevamiwa na wachomaji wa mkaa bila mpangilio. Irene Mwakalinga kutoka Iringa anatuarifu zaidi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Itagutwa amewaarifu wananchi wake kuwa pamoja na kushiriki kikamilifu katika ulinzi wa msitu uliopo Mlima Mosi, pia kijiji kitapata mapato yatokanayo na ufugaji nyuki.
Navyovikumbuka ambavyo wananchi wanaagiza katika hiyo hifadhi, moja kabisa ni swala la ulinzi wa Mlima Mosi na vyanzo vya maji, lakini pia kwa kuwa mnataja biashara, wananchi wa Itagutwa walisema mtu yote anayewekeza kule, kwa mfano ufugaji wa nyuki, kuna taratibu wameziweka mle kwa mwaka, kila mzinga atalipia shilingi ngapi kwenye kijiji.
Akielezea namna wananchi watakavyoshirikishwa, mratibu wa kampuni ya kuhamasisha ujasiriamali ya Namaingo Saidi Nyamilo amesema kuwa wanakijiji pamoja na wanachama wengine wa Namaingo zaidi ya 200 watanunua mizinga mitano kila mmoja na kuitundika msituni, ikiwa ni hatua ya kwanza ya uhifadhi.
Kwa hiyo tumefika katika kijiji cha Itagutwa ambacho tunatarajia kufanya nacho mkataba wa kutumia eneo la Mlima Mosi ambalo ni hifadhi ya msitu uliopo katika kijiji hiki kwa ajili ya kufanya ufugaji wa nyuki na kuweza kuwa na uzalishaji mkubwa wa asali kuifikia soko ambalo tunalo tayari la kimataifa.
Wananchi wenyewe wamezungumziaje hatua hiyo?
Tayari kushirikiana na hawa bwana kufuga nyuki kwenye eneo la kwangu, ila nawauzia kwenye ekari 15 pamoja na familia yangu tumekubaliana.
Shirika la Namaingo limeondoa hofu wananchi kuwatafutia soko la asali. Irene Mwakalinga, TBC,